Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. ونشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على إمام المرسلين سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. يقول الله في محكم كتابه التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kati ya wema aliyopita anaitwa Ibrahimu ibn Adham. Ibrahimu huyu alikuwa ni mcha Mungu, wa kana yudhrabu bihi almathal bilwara, na alikuwa akipigiwa mfano kwa ucha Mungu ambao anao. Na Ibrahimu ibn Adham ameingia katika orodha ya wale watu ambao wamepewa vipaji. Endapo na wewe utapewa vitu hivyo, basi ni sawa sawa na wewe kupewa dunia nzima na vitu vilivyokuwemo katika dunia. Endapo Allah atakujalia vitu hivyo ambavyo wanazuoni wameviorodhesha. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie hikmatu Luqman, uwe na busara na hekima kama alizokuwa nazo Luqman al-Hakim. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anampa hekima amtakaye, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira, na atakayepewa hekima amepewa kheri nyingi sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe na busara kama busara alizokuwa nazo Luqmanul Hakim. Na jambo jingine, fasahatu Hassan, Allah akujalie uwe ni mfasaha katika kuongea kama ufasaha aliyokuwa nao Hassan bin Thabit, shairun nabii, mshairi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amesikilikana siku moja kutamka maneno mazuri kumsifu Mtume, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Hassan anasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mzuri kama wewe Bwana Mtume jicho langu halijapata kuona. Wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u, na mbora kama wewe wanawake hawajapata kuzaa. Khuliqta, umeumbwa ukaumbika, tena mubarra'an, ukaepushwa wewe, an kulli aibin, na kila mapungufu. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, yani umeumbwa kama vile ambavyo wewe unataka. Huyo ni Hassan bin Thabit. Sasa Allah akujalie na ufasaha kama wa Hassan. Na jambo jingine, wa Khattu ibn Muqlah, Allah akujalie uwe na kipaji cha kuandika hati nzuri kama hati za huyu bwana anaitwa Ibn Muqlah. Ilikuwa ni mtu ambaye anasifikana katika uandishi. Kana yudhrabu bihi almathal Bitadwin walkitaba, alikuwa akipigiwa mfano kwa kuandika, na kama ataandika basi utafikiri ni kompyuta. Basi Allah pia akujalie uwe na kipaji cha kuandika kama huyu Ibn Muqla. Wa dhakau Iyas, jambo la nne, Allah akujalie uwe na akili kama za hakimu mmoja ambaye anaitwa Qadhi Iyas. Huyu alikuwa ni mtu mjanja, ni qadhi katika mahakimu ambao wanapigiwa mfano fil qadha wal kiyasa, katika akili. Allah akujalie uwe na akili kama za Iyas. Halafu jengine, washajaatu Antara, Allah akujalie uwe ni shujaa kama ushujaa aliyokuwa nao Antaratu ibn Shaddad al-Absi alladhi kana yudhrabu bihi al-mathal fi shajaa, ambaye alikuwa akipigiwa mfano kwa ushujaa. Na katika maneno ambayo amewahi kuyasema, maana kana shairan, pia alikuwa ni mshairi, na katika maneno ambayo kayazungumza katika ushujaa wake ni yale maneno ambayo yanasifikana katika ushairi, katika adabu al-arabi, yanayosema kwamba in kuntu fi adadi al-abidi fahimmati fawqa ath-thuraya was-simaki al-a'zali au ankarat fursanu absi nisbati fasinanu rumhi wal husamu yuqirru li wa bidhabili wa muhannadi niltu al-ula la bil qarabati wal adidi al-ajzali ورميت مهري في العجاج فخاضه والنار تقدح من شفار الأنسل خاض العجاج محجلا حتى إذا شهد الوقيعة عاد غير محجل ولقد نكبت بني حريقة نكبة لما طعنت صميم قلب الأخيل وقتلت فارسهم ربيعة عنوة والهيذبان وجابر بن مهلهل وابني ربيعة والحارث ومالك والزبرقان غدا طريح الجندل وأنا ابن سوداء الجبين كأنما ضبع ترعرع في رسوم المنزل الساق منها مثل ساق نعامة والشعر منها مثل حب الفلفل والثغر من تحت اللثام كأنما برق تلألأ في ظلام المزدل يا نازلين على حمى ودياره هلا رأيتم في الديار تقلقلي قد طال عزكم وذلي في الهوى ومن العجائب عزكم وتذللي لا تسقني ماء الحياة بذلة بل فاسقني بالعز كأس الحنظل ماء الحياة بذلة كجهنم وجهنم بالعز أطيب منزلي. Yani katika mashairi ambayo yanasifikana kuhusu ushujaa, anazungumzia ushujaa. Huyu jamaa alikuwa ni shujaa. Sasa Allah akupe ushujaa kama wa Antara. Halafu jambo jingine, wa zuhdu ibn Adham, Allah akupe sifa ya uchamungu kama uchamungu aliyokuwa nao huyu Ibrahimu ibn Adham. Ni nani Ibrahimu ibn Adham? Na kwa nini tunataka kueleza habari yake Ibrahimu ibn Adham? Kana wari'an taqiyan, alikuwa ni mcha Mungu sana. Wa kana yahuju kulla sanatin, na alikuwa akenda hija kila mwaka, anaenda hija. Siku moja wakati yuko katika safari zake za kuelekea haji, njiani akaja akampata mwanamke fil mazbala taltaqitu ba'd alqadhurat, mwanamke yule anaokota baadhi ya mizoga katika jaa lile, halafu kuna mkoba ameuweka katika mkono wake, halafu anaonekana anachukua kitu anatia katika mkoba wake, anachukua akitia. Ibrahimu ibn Adham anamuona mwanamke yule, akamsogelea akamwambia, ma waraaki ya amatallah, una nini wewe kijakazi cha Allah? Naona unaenda huku na kule ukiokota ukiingiza, una nini wewe? Yule mwanamke akasema, si ya kuzungumzwa, lakini mazali umeniuliza nitasema. Abnai madhau thalathata ayamin lam yudkhilu shay'an fi fihim, ndugu zangu, wanangu, watoto wangu, leo ni siku ya tatu imepita, hawajaingiza kitu katika mdomo wao, bimaana hawajapata chakula, hawana na sina cha kuwalisha, nifanyeje? Matajiri wa Kiislamu, watu wenye uwezo wao hawataki kutusaidia, hawataki kutupa mali zao, hawataki kutusaidia, nifanyeje? Aabiu irdhi, aasriq, nikaibe?
Au nikauze heshima yangu kwa ajili ya kupata pesa? Nende zangu nikadange huko nikajiuze? Nitafanyaje sasa? Wenye uwezo hawataki kutusaidia, sina la kufanya. Baba yao ameniacha mimi, akanitelekeza na watoto hawa, na wala hahudumikii, walam yushghil lahu balan, wala hashughuliki kabisa. Nimekuja hapa natafuta mikate ambayo imetupwa tupwa zamani, watu wamekula akatupa, nichukue angalau nikawalishe wanangu. Ibrahimu ibn Adham akatokwa na machozi, akasema aahujju kulla sanatin wa baina almuslimina atfalun yabituna ju'an, hivi mimi nafanya hija kila mwaka, natoa pesa zangu kila mwaka, na katika jamii ya Kiislamu kuna watoto wanakaa na njaa. Abadan, sitofanya hili. Akachukua pesa zake zote, maswarufu zake zote zile ambao ameazimia kutumia katika haji, akampa mwanamke yule, akamwambia khudhi hadhihi almablagh, chukua pesa hizi nenda katumie wewe na wanao. Halafu akaweka kanuni, akasema baada ya kwenda hija kila mwaka nitakuwa mwaka mmoja nina hiji na mwaka mmoja natoa pesa zangu kuwasaidia waliokuwa hawajiwezi. Ibrahim ibn Adham ikawa mwaka mmoja anahiji, mwaka mmoja anasaidia maskini. Hadhihi alqissa, hicho ndio kisa ambacho ramaitu an adliya dalwi fi hadhihi alkhutba, nimekusudia kuingiza ndoo yangu katika kukielezea kisa hichi katika hutuba ya leo. Famadha nataallamu min hadhihi alqissa, sasa tunajifunza kitu gani katika kisa hichi? Mwaka uliopita na mwaka huu imeshindikana kwa baadhi ya Waislamu kwenda kufanya haji Makkatul Mukarrama, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ni lazima manake kwa Waislamu na mwenye uwezo wende wakafanya hija, na ni ruknu min arkani lislami alkhamsa, ni katika nguzo za Uislamu. Sasa kuna watu katika mwaka uliopita na mwaka huu wameazimia kwenda haji, lakini kutokana na sababu na dharura ambazo hatuna uwezo nazo na haziwezi zikaepukika, kwamba watu wamezuiwa wasende wakahiji. Na kawaida katika mji wa Maka wanaofanya hija ni watu milioni 2.5 na mpaka milioni 3 huwa wanafika. Na mara hii walioruhusiwa kuhiji ni watu 60,000 tu. Kwa idadi kubwa ya Waislamu hawajaenda kuhiji, wameazimia. Lakini sasa natoa bishara katika membari hii ya leo, wale ambao wameazimia wasijakaona kwamba labda zile nia zao au zile azma zao zimepita bure bure. Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa ujira wao kamil kamil, na wanahesabika na kupata thawabu kama kwamba wamefanya hija katika mwaka huu, hali ya kuwa hata hawajenda. Kwa sababu katika kile kisa cha Ibrahimu ibn Adham, baada ya kwamba yeye hajenda kufanya hija akarudi nyumbani na watu waliohiji wakahiji, fajaa almubashiruna ilaihi, wenye bishara nzuri wakaja kwake yeye, wakawa wanampa tahnia, hanian laka, pongezi ewe shekhe wetu Ibrahimu ibn Adham. Haya, pongezi hizo za nini? Wakasema hanian litilka durusi allati kunta tulqiha fi Makkah almukarramati, hongera yako kwa zile darsa ambazo ulikuwa ukizitoa katika msikiti wa Makka mwaka huu, tumefaidika sana. Na Ibrahimu ilikuwa kila mwaka akenda hija alikuwa na kawaida ya kutoa darsa msikitini pale katika msikiti wa Makka, darsa za tafsiri ya Qur'ani, darsa mbalimbali. Lakini mara hii ndio hajenda. Lakini cha ajabu watu wanakuja wanampa pongezi kwa darsa ambazo amezitoa. Walam yahujja Ibrahim, na Ibrahim hajahiji. Sasa pongezi hizi zinatoka wapi? Walhakika, na ukweli ulivyo, Ibrahimu akamwambia, basi nimefahamu kitu, inna Allaha wakala malaikatan fasadda masadda fasadda manabi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemwakilisha malaika. Mimi sikwenda haji, lakini amemwakilisha malaika, amemtuma malaika, nenda katika msikiti wa Makka ukatoe durus ala hayati Ibrahim ibn Adham, Ukiwa umejigeuza kwa shakli na sura ya Ibrahimu ibn Adham. Malaika yule ikawa anaonekana ni Ibrahimu ibn Adham, kumbe sio Ibn Adham. Akawa anatoa durusu malaika katika msikiti wa Makka, na Ibrahimu yuko kwake mwenyewe katulia. Limadha hadha, kwa nini haya yote? Bisidqi niyatihi, kwa ule ukweli wa nia yake, kwamba yeye kaazimia kwenda hija, lakini hajenda hija kwa sababu tu ya dharura fulani. Allah kamwakilisha malaika, nenda. Manake nini? Ujira wake uko pale pale kutokana na nia aliyokuwa nayo. Na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika watu watalipwa kwa nia zao, na kila mtu atalipwa kwa mujibu alivyotenda. Matendo analipwa kwa nia na utalipwa kwa nia yako. Na katika hadithi nyingine inasema niyatul mu'min khairun min amali, nia ya muumini ni bora kuliko matendo yake. Nini maana maneno haya? Shurahul hadithi wanasherehesha hadithi, wametaja mazungumzo mengi sana, lakini alaihi aktharu jumhuri ulama, kauli ambazo zinatajwa na wanazuoni wengi wa hadithi, walladhi dhakarahu al-Uthaymin Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, na kauli ambayo ameitaja Sheikh al-Uthaymin kwamba nia ya muumini ni bora kuliko kitendo chake, kwamba unapotia nia katika kufanya jambo jema, Allah anakulipa kama kwamba wewe jambo lile umelifanya, ujira wako kamil kamil, biduni an yunqas, bila kupunguzwa chochote. Lakini naftaridhi, tujalie watu wamezuiwa wasihiji, ingetoka kauli tu, jamani, watu washaruhusiwa, nendeni mkahiji Maka. Mtu akenda akahiji, fil a'mal nuqsan, katika kutenda inawezekana kuna mitelezo miwili mitatu, unawezekana ukakosea baadhi ya sunna ukawa huzitimizi vizuri na nguzo zile, mapungufu hayakosi. Katika kutenda unaweza ukateleza na ukakosea, ikawa ni sababu ya nuksani ujurika, ya kupungua fadhila zako na thawabu zako. Lakini unapotia nia, manake ule ujira unaupata wote. Kama thawabu ziko 100, manake unalipwa thawabu 100 vile vile. Lakini unapotenda kitendo kuna mapungufu ya hapa na pale. Baada ya kupata thawabu 100, inawezekana ukapata 98 wewe. Ndio hapo Bwana Mtume akasema niyatul mu'mini khairun min amali, nia ya muumini ni bora kuliko kitendo. Unapotia nia ujira wako unakuwa mkubwa zaidi kuliko unapotenda. Hadha maana, hii ni tafsiri na zipo nyingine, la yasa dhikruha fi hadha almaqam, haina haja kuzitaja. Tunatoa wito sasa kwa wale ambao hawakwenda haji mwaka huu na wale ambao wana uwezo, kama Ibrahimu ibn Adham alipohairisha safari yake ya kwenda haji, badala yake akawasaidia waliokuwa wana shida. Na wewe pesa zako ulizokuwa nazo ambazo umejiwekea kwa ajili ya kwenda kuhiji, wasaidie ambao hawajiwezi, watu chungu mzima, almasakin walfuqara walaitam. Kuna maskini mbalimbali, mafukara, mayatima, kuna mambo mbalimbali yanataka kufanywa katika jamii, mustashfayat, mahospitali yanahitajika, almadaris, shule zinahitajika, mambo chungu mzima. Kuna vijana wanasoma vyuo wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu hawana ada tu ya kulipa. Toa mali yako kwa ajili ya kuwasaidia hawa, ujira wako utakuwa ni mkubwa na utakuwa kama Ibrahim ibn Adham. Niyatul mu'min khairun min amali. Kwa hiyo tunasema kwamba usije ukaamba kwamba umezuiwa usihiji mara hii ukasema mie basi haina maana kuhiji tena, mie kuanzia leo sihiji tena. Mambo gani haya? Hapana, Allah atakulipa kwa mujibu wa nia yako. Wa biniyatikum turzakun, na kutokana na nia zenu ndio mtalipwa na mtaruzukiwa. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakumullahu ta'ala bis salati was salam haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Rabbana srif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.